Nina mpango na hili nalisema uwazi wala sifichi. Idadi ya watu wa Katoro na Buseresere ni kubwa sana. Sensa ya kwanza ilipokuwa ikifanywa, wananchi wa wilaya ya Pangani walikuwa 42,000. Wakati huo, wakati mimi nikiwa mbunge, Buseresere wakati huo walikuwa ni 200,000. Leo Buseresere ni watu, Buseresere na Katoro ni watu malaki mengi. Kwa hiyo nimepanga kama mimi nitachaguliwa, mkamchagua na injinia Magesa, wakamchagua na wale wa Buseresere Dr. nani? Karemani. Nitataka wakae ule mwaka wa kwanza tu watengeneze mkakati wa kutengeneza wilaya mpya hapa Katoro. Mumenielewa hamjanielewa? Mumenielewa au hamjanielewa? Huu mji mkubwa sana. Watu wa Geita wanakuja kununua bidhaa hapa. Watu wa Chato wanakuja kununua bidhaa hapa. Watu wa Biharamulo wanakuja kununua bidhaa hapa. Ni lazima hii iwe wilaya, ndugu yangu. Bado mnahitaji lingine? Hebu shangilieni basi wilaya hii. Wilaya oye! Mji wa Katoro ukifika Nyamigota imeshaungana na Nyamigota. Nasema uongo? Ukienda huku baada ya miaka kadhaa itafika hata kwenye daraja la wapi. Ukienda huku paka Mlanda na yale machimbo ya Muheru, si ndio? Ukienda huku nako paka huko mbele karibu Bwanga huko. Sasa ni lazima tujengeneze structure ya kupaboresha hapa, tutengeneze wilaya ambayo itakuwa wilaya ya mfano katika nchi hii. Buseresere Katoro oye! Ndio maana nataka mniletee huyo injinia.
Huyo amekubalika.
Ameshapita? Ameshapita. Na wauliza tena, ameshapita? Nataka niwaahidi kama nitachaguliwa na mimi nimeshapita. Wangapi wamesema wameshanipitisha? Lakini pia mnichagulie madiwani wa Busanda, msije mkachanganya. Na hii ndiyo iwe ahadi yetu. Ndugu zangu wa Katoro na Buseresere, mnafahamu hapa hata lami haikuwepo. Nilipokuwa nikivunja vunja nyumba pale mliniona wa ajabu, lakini nilijua nataka tutengeneze maendeleo ya kweli. Leo Katoro huwezi ni kama umeingia kwenye mkoa. Na ndiyo maana tunatengeneza daraja la Busisi kwa gharama ya bilioni 700, daraja lililo refu kuliko madaraja yote katika Afrika Mashariki. Tunataka magari yakitoka Kigali yapite moja kwa moja, lakini yafanye biashara hapa. Tunatengeneza wilaya mpya hapa kama kitega uchumi cha Watanzania wa hapa na wafanyabiashara wa hapa. Ninyi mmenisaidia katika kujiletea maendeleo. Huu mji ni mji mkubwa, na ndiyo maana tunafanya changamoto ya maji, tutatatua changamoto nyingine zote, hata vijibarabara. Ukishakuwa na wilaya ni rahisi kutengeneza vijibarabara vya lami humu mjini. Dodo na mnya wako kunta ateja chiza basi keli mnabike. Katoro oye! Kwa hiyo ninawaomba, diwani wa hapa ni nani? Jina nani wewe? Kong Shigongo Swea. Na wewe Mlando. Hebu simameni hapo muingie kwenye gari.